Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ninayo furaha kubwa sana kuja mbele zenu, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Betha.
Naam.
Mimi naitwa Glory, na moja kwa moja nitapenda kuzungumza kwa habari ya mtu wa haki.
Naam.
Huyu mtu wa haki nayemsema ni Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye hivi karibuni tumeona clip ambayo anazungumzia kwamba anatakiwa kusitisha utaratibu wa ibada kwa sababu ya sababu kadha wa kadha. Na mtumishi wa Mungu, Mtumishi Betha, wewe unaposikia taarifa kama hii ya kwamba ibada isitishwe kutokana na kanuni kadha kadha wa kadha ambazo huenda ikawa labda hazijafanyiwa kazi, wewe unasemaje kwa habari hiyo?
Amen. Ndiyo. Kwanza nishukuru kwa nafasi hii niliyopewa na nafasi hii ya kuzungumza na wewe, unaweza ukatutazama.
Ndio. Amen.
Niende moja kwa moja kwenye pointi ambayo nimeulizwa kwa sababu ya muda, hatutamani kuchukulia muda mrefu unayetusikiliza au kututazama.
Amen.
Kauli hii ya kwamba tunatakiwa kusimamishwa kuabudu, mimi nimeipokea, lakini si kana kwamba nimeipokea kana kwamba tutatimiza ambayo tumeagizwa. Kwa sababu ibada ni kitu kilicho ndani ya moyo wa mtu. Ibada ni kitu kilicho ndani ya moyo wa mtu. Hivyo kuzuia ibada ndani ya moyo wa mtu ni umuue huyo mtu.
Ndio, ndio.
Umuue labda hapo ndio utazuia.
Sawa kabisa.
Lakini kwa nini tunasema hatutaweza kuacha ibada? Kwa sababu ni kitu kilicho ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Hicho kitu hakijaingia ingia tu kwamba niamue.
Aha, ndio.
Hicho kitu kina sababu kwamba kuna sababu zilizopelekea kwamba nianze kufanya hizo ibada.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa ni binti mdogo. Ni binti mdogo na nimesali kwenye dhehebu fulani miaka ya kutosha sana. Miaka ya kutosha sana.
Ndio, ndio.
Lakini ni mtu ambaye moja nilikuwa naumwa.
Ndio.
Ugonjwa wangu ulikuwa ni tumbo. Hilo tumbo lilinitesa miaka karibia mitatu na hilo tumbo ni tumbo la hedhi.
Ndio, ndio. Aha.
So lilianza kama sikusemi darasa la 7 mwishoni hadi form 3 nafika, ni tumbo linaniuma sana.
Ndio.
Yaani kila mwezi lazima niumwe, lazima niumwe.
Kila mwezi. Ndio. Ulikuwa ni mhanga.
Lakini nilikuwa mhanga mzuri na nilikuwa naumwa sawa sawa. Kama nipo shuleni najua kama ni leo basi leo hamna kwenda shuleni au nianzage tu safari ya kurudi nyumbani kwa sababu nilikuwa nasoma mbali kidogo na mazingira ya nyumbani.
Na kanisani hapo kwa unahudhuria kama kawaida, umeokoka?
Nilikuwa nahudhuria, nimeokoka sawa sawa, naimba kwaya, wananipenda, wananiamini, wanajua ni moja ya binti aliyokoka.
Na unaimba na kuimba. Ah, sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini hiyo shida, huo mzigo nibaki nao mwenyewe.
Mzigo ukawa unao.
So hiyo ni moja ya sababu inayonifanya niseme sitoweza kuacha kufanya ibada kirahisi.
Kwa sababu ulipokuja katika mfumo wa ibada kupitia mtu wa haki ukafunguliwa.
Naam. Naam. Nikafunguliwa.
Amen.
Lakini kitu cha pili, ibada mimi ninazofanya kupitia kiongozi wangu anayenifundisha zimenipa akili, zimenipa uwezo wa kutazama na kuona kwamba naweza.
Ndio.
Mimi ni binti mdogo na sijawahi tamani kuwa na mpenzi na sitarajii kuwa na mpenzi na wala sioni kwamba ana nyongeza yoyote kwangu.
Ndio.
Hivyo nimeishi mwenyewe, lakini kwa msaada mkubwa wa elimu ya kiongozi wangu, kwa msaada mkubwa wa maelekezo ya kiongozi wangu.
Ndio. Ndio.
Nimekwambia ni binti mdogo, lakini kufuatana na elimu ninazofundishwa nimejikuta nimenunua uwanja, nimeanza kujenga, nina vitu kadha wa kadha ambavyo ni vya gharama, na mtu mwingine, binti mwingine anaweza asipate kirahisi isipokuwa kwa kuhongwa, kwa kuiba, lakini mimi kazi zangu ni za haki na nafundishwa kutenda haki na kuwasaidia wengine.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
So sababu hizo mimi zinanifanya niseme sitoweza kuacha kufanya ibada.
Ndugu mtazamaji unayetuangalia, unaweza kusikia jambo kama hili. Mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akamsaidia mtu kwanza kutoka katika magonjwa, mateso, pili kumleta katika kupata ufahamu na maarifa ya kuweza kuyamudu maisha bila kutegemea kwamba labda nihongwe, nitegemee mwanaume, yani bila kuishi katika maisha ya kikahaba ili kupata kipato.
Naam. Naam.
Hivi mtumishi wa Mungu wa jinsi hiyo utampata wapi?
Yeah. Wapi?
Utampata wapi?
Wapi?
Na hata ukimpata, uone kwamba huyu ni mtu wa thamani sana.
Sana.
Na labda kwa ufupi, kwa leo tutapenda tufanye kwa ufupi sana ili wakati ujao basi tutakapokuja tuweze kuendelea kuletea shuhuda zaidi.
Ndio.
Mimi unaniona mahali hapa, nilikuwa katika mateso makubwa sana, makubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilifanya makosa, niliingia katika ndoa ambayo haikuwa sahihi na nikakosa kabisa mtu wa kunisaidia kwamba nitafanya nini. Kwa hiyo nikawa maisha yangu ninatamani tu nife.
Okay.
Japokuwa nikawa nawaza kwamba nikifa katika hali hii nakwenda motoni, nakwenda katika hukumu ambayo ni mbaya sana. Lakini nilipokutana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu kupitia katika mtandao wa YouTube, nikamfuatilia, Hatimaye nikaweza kufika katika ibada za kikosi kazi cha Injili, akanielimisha, nikapata ufahamu kwamba kumbe Mungu aliniumba akiwa na lengo na kusudi maalum la kuniweka duniani.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia mfumo wa ibada, kupitia kanuni zile, nikapata ufahamu, nikafunguka, moyo wangu ukapata tena furaha tena, nikapata utulivu, nikaanza maisha sasa kwa upya kwamba nahitaji nimwabudu Mungu sasa.
Naam.
Simaanishi kwamba kuolewa ni vibaya, kwamba au kwamba hapana.
Hapana.
Ni jambo ambalo ni zuri kabisa na kibiblia limeruhusiwa.
Mm-mm. Naam. Mm.
Lakini je, umeingia kwa staili gani?
Kwa staili gani?
Umeingia kwa staili gani? Hilo ndio jambo la msingi sana.
Naam.
Na kumbuka nilikuwa nimeokoka, nasema nimeokoka, nilikuwa nampenda Yesu, lakini nikawa nimeharibu kwa kiwango vya juu sana.
Okay. Okay. Mm.
Asingalikuwa mtumishi wa Mungu, mtu wa haki, na mimi napenda kumuita mtu wa haki, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, huenda sasa hivi nilikuwa nimekufa, labda ningejinyonga.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Sasa ni kwa jinsi gani unaweza ukamthamini kiongozi ambaye anatoa msaada kwa watu wa viwango hivi?
Ndio.
Na sio sisi tu, hapa sio umetoa ni wawili, lakini wako mamia na maelfu ya watu ambao wamesaidika dunia, wamesaidika sana.
Mamia kweli kote nchini na duniani. Naam.
Kwa hiyo kusema kwamba utafungia ibada, unaweza ukafunga jengo, jengo linaweza likafungwa kabisa.
Ni kweli. Linafungwa.
Linafungwa hilo halina shida.
Hilo linafungwa.
Ni kama kuna kanisa pale unaweza ukalipiga kufuri.
Hilo lina. Naam.
Lakini mwanadamu ambaye amekwisha kumfahamu nini maana ibada, huwezi ukamzoea ibada.
Naam. Huwezi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa leo. Tutafanya kwa ufupi, lakini tutarudi tena wakati mwingine.
Naam.
Tunayo sisi salamu ambayo tunasema chuma chuma, moto moto, nondo nondo, lije lolote hakuna kurudi nyuma.
Chuma chuma, moto moto, nondo nondo, lije lolote hakuna kurudi nyuma. Kwa sababu tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Kwa sababu gani? Pokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Zaidi ya hayo, Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu ni moto la.
Hii haimaanishi vita ya kimwili, hapana.
Mm-mm. Hapana.
Vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama.
Naam.
Sisi kiasi kwamba hata kama akija labda askari ana rungu, anataka kuleta vita, ambia kiongozi,
Mm. Hapana. Unataka twende wapi? Unataka twende.
sisi hatufanyi vita.
Naam. Mm.
Nia yetu ni kukomboa kudumu katika ibada ambazo zimekomboa roho zetu, zimekomboa miili yetu.
Naam.
Tuna maisha ya uhakika sana hapa duniani na mwishowe hata baada ya maisha haya.
Naam. Mm. Naam.
Basi kwa leo tuishie hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana.
Amen.
Tutaonana wakati ujao.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.